Africans wataanzisha kabumbu, na msimu huu hawajawahi kushinda zaidi ya goli moja katika michezo waliyoshinda. Mechi iliyopita hapo alipata mvua kubwa ya magoli 6-2. Rekodi hii inaweza ikajirudia ama Kagera Sugar anaweza akalipa kisasi. Yondan goalkeeper wa Yanga naye akipiga dua. Huu ni mpambano ambao macho na masikio ya Watanzania wengi wanaopenda kandanda yako hapa. Kagera Sugar akiwa na kibarua kizito cha kutafuta matokeo mbele ya Yanga, lakini pia wakiwa na hasira msimu uliopita kupoteza michezo yote miwili. Mecky Maxime, kocha mkuu wa Kagera Sugar, na huyo ndio kipa wakubwa wenye majina makubwa ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Afrika Mashariki na Kati, pengine kutokana na maajabu aliyowahi kuyafanya. Karibu sana Kaitaba, Yanga wanagusa kabumbu hii. Pambano wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, Kagera Sugar dhidi ya Yanga, mabingwa watetezi mara tatu mfululizo. Wataweza kufanya nini hapa Kaitaba? Tusubiri na kuona. Mimi naitwa Baraka Mpenja, mwenzangu Tafawa Said takuletea maelezo haya kwa dakika zote 90 za mpambano huu, kila mtu akitamani kujua nani ataweza kuwa mbabe ama watakwenda nguvu sawa. Adeyum Ahmed, mlinzi wa kushoto Kagera Sugar. Waita off target. Jaribio la kwanza wanafanya Kagera Sugar.
Ama wanafanya jaribio ambalo hata hivyo linashindwa kuwa na matunda makubwa sana. Mwaita Saleh Gereza msimu uliopita alikuwa moja kati ya wachezaji waliopata nafasi ya kucheza takriban michezo karibia yote ya Kagera Sukari, lakini msimu huu mwalimu amekuwa hamtumii sana, na gemu hii ni gemu ya pili anaanza. Gemu ya kwanza ambayo amecheza msimu huu ilikuwa kule Songea dhidi ya Majimaji. Naona mwalimu pia amerudisha tena imani kwake na kumwanzisha tena katika gemu ngumu dhidi ya Dar es Salaam Young Africans.
Calvin Patrick Yondan, Pius Buswita wanapoteza mipango ile Kagera Sugar. Mlinzi wa kushoto ile Adeyum Ahmed aliambaa, lakini hesabu zikaenda ndivyo sivyo. Calvin Yondan, Ogochukwu Nigeria huyo, pasi yake ya kumtafuta Edward Christopher imeenda mrama. Youth Thurstan naanza kandana na Juma Saidi Makapu. Yondan, Ibrahim Ajib, Ludovic Jafari Salim, goal kick. Shuti la pili ambalo halijalenga lango. Yanga hawajapiga shuti lolote mpaka sasa, wanajaribu kushambulia.
Na faida zaidi kwa upande wao.
Mwashuya jaza ndani kule, Juma Kaseja goalkeeper wa Kagera Sugar, Melendeni huko Andrew Vincent, Edward Christopher, Uzoka Ogochukwu, Gadel Mwashuya, tackle nzuri. Venance Joseph Ludovic, Yena Mashia cheza foul. Nafasi hiyo kwa Kagera Sugar kujipanga vizuri, na anakwenda mlinzi yule Adeyum Ahmed.
Maeneo kama yale ukiwa na wapigaji wazuri wanaweza wakakupa faida pia, aidha kupiga moja kwa moja ama kufanya setup kwa washambuliaji wa kati.
Adeyum Ahmed Ali Nasro, wengi wakimuita Ufudu, fanya jaribio lakini mambo yakaenda tofauti. Yonda jaribu kucheza Omar Daga, Edward Christopher, Omar Daga, Ogochukwu, Venance Ludovic
Jamaa, naitwa tena ofisini, ngoja niende
wanacheza Kagera Sugar draft ile.
itategemea, sijajua, ila nahisi naweza nikawahi, maanake kwa chaji iliyobaki ni ndogo sana
Ludovic Nyoso
Narudi.
Tab Yondal yupo chini. Venance Ludovic amechezewa foul na Geoffrey Mwashuya. Mara ya pili wanakutana wachezaji hao wawili na Andrew Shamba. Referee anakwambia tulia kijana, punguza munkari. Eneo zuri yupo pale Adeyum Ahmed, mlinzi wa kushoto Kagera Sugar. Yut Rostan kaambia kaeni vizuri hapo. Wakati huu Ibrahim Wajibu yuko pale analinda kuhakikisha mambo yanakwenda barabara. Baada ya kuhakiki mambo yako sawa sawa, anamwachia nafasi sasa Adeyum Ahmed yuko na Usoka Ugochukwu na anatachukua free kick. Adeyum, goalkeeper Youth Rostan kwambia kijana ametoka Cameroon, huwezi kuniadhibu kwa free kick ya namna hii.
Na bahati mbaya kwake alipiga na ikaenda moja kwa moja kwenye eneo ambalo ndio ilikuwa target ya mahesabu za goalkeeper. Kwa hiyo haikuwa na madhara makubwa, na ni mpira wa pili unaopata Kagera Sugar katika maeneo ambayo pengine walipaswa kuweza kutumia kwa umakini mkubwa zaidi.